Ni kwa muda mrefu wasanii wamekuwa wakilalamika kwamba kazi zao zimekuwa zikiibiwa, na ni kweli unakuta msanii ameachia album, ukienda mtaani Kariakoo, ukienda Mwenge unakuta zimetupwa chini, zinauzwa kiholela. Kwa asilimia kubwa wanafaidika wengine, lakini msanii ambaye ametumia muda mwingi kuandaa kazi, kukesha usiku, ameingia studio, amepoteza gharama nyingi kuandaa albamu yake, anapata fedha ndogo, lakini mtu tu mtaani anafaidika kwa kazi ambayo hajaifanyia kazi yoyote. So ni muda sana wasanii wamekuwa wakilalamika hivyo, na kama unakumbuka juzi hapa COSOTA walitoa taarifa kuhusu albamu ya AliKiba. Kama ukikutwa unauza albamu hii kiholela, kiwizi, faini milioni 20 na kifungo miaka 5 au vyote kwa pamoja. Aidha upigwe faini milioni 20 au ufungwe miaka 5 au vyote kwa pamoja. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa na COSOTA juzi kwa wale ambao watakutwa wanauza albamu hii kiholela. Sasa NAY WA MITEGO pia ametilia neno katika hili, ametia neno, na hii ni kupitia Insta story yake. Ameandika, the way albamu ya AliKiba ilivyosambaa huku mtaani, endapo hao wote wangekuwa wamenunua kwa njia yoyote ile, basi mauzo ya hii albamu yangekuwa ni makubwa sana. Unaona ya kwamba albamu ya AliKiba imesambaa sana mtaani, na endapo kama hao watu wangekuwa wamenunua albamu hii, basi mauzo ya albamu hii yangekuwa ni makubwa sana. Na ni kweli ukienda Mwenge pale utakuta baadhi ya wamachinga wameshika CD za albamu hii wakiwa wanauza kiholela, kiwizi. Ni kweli kabisa ukienda mtaani utaikuta hiyo, na hii inakuwa inaumiza sana kwa sababu msanii ametumia muda wake kuandaa kazi yake, lakini mwisho wa siku anakuja mtu anafanya wizi, anauza, anapata fedha isiyostahili, fedha ambayo kiukweli alipaswa apate msanii. Sasa NAY WA MITEGO pia ameligusia hili na kuona kabisa kwa upande wake ni issue ambayo imemgusa na hajapenda, na ni kweli haipendezi. Hii imekuwa ikiumiza wasanii na vile vile imekuwa ikididimiza sanaa, kwa sababu wasanii hawapati kile ambacho pengine wanastahili kupata kwa wizi kama huu, au sio? Kwa hiyo haya ni machache ya NAY WA MITEGO kwenda kwa watu ambao wamekuwa wanauza album za wasanii kiholela. Achie.